Chato, sehemu ambayo ndio matazamio ya ambapo atazikwa rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Serikali ya Tanzania ilitenga eneo maalum kwa ajili ya maziko ya viongozi wa kitaifa Tanzania, ambapo ni katika mji mkuu wa nchi hiyo Dodoma, na ni makao makuu. Kama isingekuwa hatua hiyo, sasa rais angelazimika kuzikwa mkoani humo na si Chato, lakini alibainisha wazi kwamba yeye akifariki akazikwa nyumbani kwao Chato. Sikiliza kipande cha hotuba yake hii ambayo alitoa katikati ya mwaka 2019 akiwa huko huko mkoani Chato.
Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu likatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato.
Rais Magufuli enzi za uhai wake akibainisha ni wapi hasa atazikwa ikiwa atafariki dunia. Ni kukumbushe tu ni matangazo maalum kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC yakiangazia kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Na hotuba hiyo ya Rais Magufuli wakati wa uhai wake, ambao pamoja na mambo mengine alieleza mahali atakapozikwa. Na sasa moja kwa moja tunaelekea Dodoma kujua zaidi yanayoendelea kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli na hali ikoje huko, na mwandishi wetu aliyeko huko ni David Nkya.
Skola, bado hali ni ya simanzi kwa kweli sehemu nyingi za Dodoma, kama ambavyo ilitokea makamu wa rais alivyotangaza kifo cha Rais Magufuli. Sehemu nyingi tuseme zimefungwa na baadhi ya sehemu pia watu wamebadilisha ile maisha yalivyokuwa kawaida, lakini katika majumba mengi ya serikali ama zile ofisi za serikali nyingi bendera zimeshushwa nusu mlingoti kuashiria kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye nchi, kama ambavyo ilivyo kwamba kiongozi mkubwa wa nchi akifa ama akifariki, bendera zinashushwa nusu mlingoti. Lakini pia jana jioni tumeshuhudia kundi kubwa la wabunge likianza kuingia hapa Dodoma, kwa sababu tayari spika bunge Job Ndugai alikuwa ameshawaambia kwamba wabunge wote ambao walikuwa kwenye kamati za bunge kukagua miradi ya serikali katika sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania kuweza kurejea hapa kwa ajili ya kupanga majukumu maalum ya bunge kwa ajili ya kuuaga mwili wa Rais Magufuli, kwa sababu tunajua kwamba kwa kawaida rais ambaye anafariki akiwa madarakani ni lazima apelekwe kwenye bunge la nchi na baada ya hapo basi ndio shughuli nyingine ziendelee. Kwa hiyo tumeshuhudia pia hilo, baadhi ya wabunge wameanza kuingia hapa kuitika wito wa Mheshimiwa Spika wa Bunge.
Naam, David Nkya, kwa mujibu wa taarifa za awali zilizotolewa na msemaji wa serikali ya Tanzania Daktari Hassan Abbas ni kwamba mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo itapata nafasi ya kuweza kuaga mwili wa rais. Pengine raia katika eneo hilo la mkoa wa Dodoma wamepokeaje hili ama wanasema lolote?
Ni kweli kabisa Skola, wa zoezi la kuaga litaanzia Dar es Salaam kama ilivyosema msemaji mkuu wa serikali, itakuja hapa Dodoma, itakwenda mkoa wa Mwanza, lakini pia itamalizia huko Chato ambapo ndio makazi ama sehemu ambapo alizaliwa Rais Magufuli. Sasa kwa hapa Dodoma, wakazi wameonyesha ile hali ya kwamba kwa kweli Magufuli alifanya kitu katika taifa la Tanzania, kwa sababu tukiangalia Skola kwenye ile orodha ya marais ambao walikuwepo Tanzania, tukianza na rais wa kwanza wa Tanzania Julius Nyerere hakuagiwa Dodoma, tunafahamu kwamba aliagiwa Dar es Salaam. Rais wa tatu wa Tanzania aliyefariki mwaka jana Benjamin William Mkapa naye pia hakuagiwa Dodoma. Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu ambacho ni cha tofauti Skola, kwamba sasa imefikia hatua kwamba Dodoma inakuwa ina hadhi katika taifa la Tanzania, kwamba ni jiji, ni makao makuu ya serikali na ni makao makuu ya nchi, ambapo ni lazima kwa kiongozi ambaye anaondoka madarakani ama ambaye anafariki afikishwe hapa kwa ajili ya kuweza kupewa heshima za mwisho na baadaye Kuweza kwenda kuzikwa sehemu ambapo labda yeye alichagua. Kwa mfano tunafahamu kwamba Rais Magufuli kuna wakati mwaka jana, wakati wa msiba wa marehemu Mkapa, alikuwa akitaniana akasema kwamba mimi nitachagua kuzikwa Chato. Akataniana na rais mstaafu Mwinyi akamwambia wewe utachagua kuzikwa wapi? Akasema kwake. Kila mtu akachagua kuzikwa kwake. Kwa hiyo yeye Magufuli, rais mstaafu marehemu, alikuwa ameshachagua kuzikwa Chato, lakini ni lazima apitishwe hapa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi kwa ajili ya kupelekwa kwake Chato. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tayari Dodoma ina heshima ya kipekee katika taifa la Tanzania.
Mwandishi wetu David Nkya, kama nilipozungumza naye hapo awali, kutokea kule Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, na akielezea hali halisi kwa namna gani, lakini pia ni nini wananchi wanachokizungumza baada ya mkoa huo kuwa sehemu ya ile mikoa iliyotajwa awali na msemaji wa serikali ya Tanzania kwamba itapata fursa ama nafasi ya kuweza kuaga mwili wa Rais John Pombe Magufuli.
Hotuba ile.
Nikukumbushe makala maalum hii ikiangazia kifo cha rais wa Tanzania, na nikwambie msikilizaji, unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu wa internet bbcswahili.com, na nikwambie matangazo haya ni maalum na yatakwenda kwa takriban lisali moja na dakika 30. Tamati itakuwa ni saa 1:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameagiza bendera zote nchini humo kupeperushwa nusu mlingoti kuanzia leo siku ya Ijumaa baada ya kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kutangazwa usiku wa Jumatano. Agizo hilo limetolewa na Rais Museveni katika moja ya televisheni nchini Uganda na kuungana na mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Katika taarifa aliyoitoa jana usiku kwenye televisheni ya taifa ya UBC, Rais Museveni ametoa salamu za rambirambi kwa wananchi wa Tanzania kwa kupoteza shujaa wa Afrika kwa wakati ambao alikuwa anahitajika zaidi. Museveni amesema amepata mshtuko mkubwa siku ya Jumatano kutangazwa kifo cha Magufuli na makamu wake wa rais Mama Samia kwamba amefariki baada ya kuugua kwa kipindi kifupi. Hivyo Uganda na wananchi wa Tanzania wanaungana kwa pamoja wakati huu mgumu kwa maombolezo ya kitaifa.
One of the things he did was to, which we should learn from him, was to stop foreign travel.
Moja ya mambo muhimu aliyoyafanya ambayo tunajifunza kutoka kwake ni kusimamisha safari za watumishi wa umma kwenda nje.
Public servants and scarce resources traveling abroad.
Hii ilisaidia sana kuokoa fedha nyingi za serikali na kujenga miradi mingi kwa sababu ya fedha hizo, ikiwemo kununua ndege.
So to save the money we were going to bringing the airline and so therefore, travel to extend condolences to the people of Tanzania.
Hivyo nimekuja hapa kutoa salamu zangu za rambirambi kwa wananchi wa Tanzania. Hakuna tunachoweza kuongeza. Kwa kutoa heshima kwa mchango wake, na agiza bendera zote nchini Uganda kupeperushwa nusu mlingoti kuanzia leo mpaka siku anapokwenda kuzikwa.
There's nothing we can add. In honor of his contribution, I direct all the flags in Uganda
Ewe Mola, mlaze mahali pema peponi.
to fly at half mast until the day of his burial. May the Almighty God rest his soul in eternal peace.
Kabla ya kutoa agizo hilo, jana asubuhi Rais Museveni alitoa salamu za rambirambi katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Pia amempongeza hayati John Pombe Magufuli kwa utendaji wake tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2015.
His Excellency Magufuli came to power, you could see that he had a lot of enthusiasm for Mwalimu's thinking.
Tangu alipoingia madarakani, unaona kwamba amechukua mwongozo wa Mwalimu Julius Nyerere, umoja nchini Tanzania na uzalendo.
Unity within Tanzania and patriotism. Didn't want Tanzania to be dictated to by any external forces.
Hakutaka kabisa Tanzania kutumiwa na mataifa ya kigeni na vita dhidi ya ufisadi.
Very allergic to external meddling. Also very hostile to corruption.
Pia nilikuwa nimeanza kumweka katika kundi la Nyerere ambalo nimeunga mkono kwa zaidi ya miaka 57.
I had of course also started engaging him in the ultimate Nyerere, which I have supported for the last 57 years.
Hayati John Pombe Magufuli amefariki akiwa ameacha mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka wilayani Hoima nchini Uganda kwenda bandari ya Tanga nchini Tanzania kwa kusafirisha mafuta ya Uganda, ikiwa viongozi wa mataifa hayo mawili walitarajiwa kusaini wiki ijayo ili kuanza rasmi ujenzi wa bomba hilo.
Ni taarifa yake Isaac Mumena ikiangazia kuhusiana na kile kilichotangazwa nchini Uganda.